Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Bondia wa ngumi za kulipwa kutoka DR Congo Patrick Mukala amemchana Hassan Mwakinyo kwa kudai kwamba anamkimbia kukutana ulingoni. Patrick Mukala kwa upande wake anasema kuna baadhi ya mapromoto walikuwa wanampelekea mkataba ili aweze kuzichapa na Hassan Mwakinyo, lakini Hassan Mwakinyo amekuwa ni mtu wa kukimbia kimbia kusaini ili aweze kukutana naye. Kwenye mahojiano maalum ambayo amefanya na vyombo vya habari hasa kule nchini kwao, Patrick Mukala amesikika akisema kwamba Hassan Mwakinyo ni mtu muoga sana, hajawahi kumuona duniani. Na anasema kwamba kuna baadhi ya mapromoto walikuwa wanajitokeza ili waweze kuweka pesa ili kushindana na Hassan Mwakinyo, lakini mara kadhaa Hassan Mwakinyo alikuwa akiambiwa habari za kupigana naye, amekuwa akikimbia kimbia. Hassan Mwakinyo kifupi hataki kusaini mkataba wa kuzichapa dhidi ya Patrick Mukala kwa mujibu wa maelezo yake. Nikinukuu baadhi ya maneno ambayo ameweza kuyazungumza Patrick Mukala, anasema sijaona mpiganaji muoga kama yeye Hassan Mwakinyo, kwa sababu mara nyingi mapromota wakitaka nipambane naye anakataa ofa. Ni mpiganaji muoga sana, sijui kwa nini. Patrick Mukala aliweza kusikika akizungumza maneno hayo baada ya kuulizwa kama katika ardhi ya Tanzania angeweza kupigana na Hassan Mwakinyo. Mahojiano hayo yalifanyika pale nchini kwao DR Congo baada ya kuja kusalimia wakati akijiandaa pambano lake dhidi ya bondia Cristiano Ndambasi, pambano ambalo tulishuhudia tarehe 1 mwezi wa 8 akiibuka na ushindi wa ubingwa wa IBO pale Afrika Kusini jijini Johannesburg, Galleria Event Venue. Yes, Patrick Mukala ni bondia kutoka DR Congo, lakini kwa sasa makazi yake yako Afrika ya Kusini. Alirudi mara moja kuja kuaga wazee wake kabla ya kwenda kupigana dhidi ya Cristiano, na kwenye mazungumzo kwenye vyombo vya habari wakati akizungumzia pambano lake, wakawa wamejaribu kumchomekea Hassan Mwakinyo, naye akasema kwamba Hassan Mwakinyo ni mtu ambaye amekuwa akikataa ofa mara kwa mara kupigana naye. Yes, siku za hivi karibuni kulikuwa kuna tetesi huenda Hassan Mwakinyo angezichapa dhidi ya Patrick Mukala, hasa hasa kwenye pambano ambalo alikuwa anatakiwa atetee taji lake la WBO Africa baada ya kulipata dhidi ya Elvis Ahog. Kwenye utetezi wa lile pambano tukawa tumesikia Hassan Mwakinyo huenda angepata nafasi ya kuzichapa dhidi ya Patrick Mukala, na hii yote wakawa wanajaribu kutafuta mpinzani ambaye anaweza akamchallenge Hassan Mwakinyo kwenye ubingwa wa WBO. Wakasema kwamba katika ardhi ya Tanzania hakuna bondia ambaye ana nafasi ya au vigezo vya kuweza kucheza na Hassan Mwakinyo kwenye ubingwa wa WBO, hivyo akawa anajaribu kupendekezwa Patrick Mukala kutoka pale DR Congo, lakini juhudi na maandalizi ya lile pambano hatukuweza kufanikiwa kumshuhudia Patrick Mukala akipata nafasi ya kucheza dhidi ya Hassan Mwakinyo, bali Hassan Mwakinyo akapata nafasi ya kutetea taji lake dhidi ya bondia Patrick Allotey kutoka nchini Ghana. Baada ya hapo Hassan Mwakinyo akawa amefanikiwa kutetea taji lake la WBO Africa baada ya kumchapa Patrick Allotey kwenye raundi ya tatu kwa ushindi wa technical knockout. Hassan Mwakinyo akapaswa atetee tena taji lake la WBO Africa, na hapo likajitokeza tena jina la Patrick Mukala kutoka DR Congo, lakini maandalizi yakawa yameelekea. Mwisho wa siku tukamshuhudia Hassan Mwakinyo akitetea taji lake la WBO Africa dhidi ya bondia Daniel Lartey. Kwa hiyo Patrick Mukala alikuwa anatajwa sana na mashabiki ili aweze kucheza na Hassan Mwakinyo, lakini juhudi hazikufua dafu. Juzi wakati wanawashindanisha mabondia ambao wanashika nafasi ya kwanza na ya pili kwenye uzito wa kati Afrika, Hassan Mwakinyo amemgaragaza Patrick Mukala kwa takriban miaka miwili tangu aweze kutoa ubingwa wa WBO Africa. Patrick Mukala alikuwa ndio bondia namba 1 Afrika kwenye uzito wa kati, na namba hiyo sasa imechukuliwa na Hassan Mwakinyo. Kwa hiyo watu wakasema kwamba kwa sababu Patrick Mukala anashika nafasi ya pili na Hassan Mwakinyo anashika nafasi ya kwanza, ni mpinzani mzuri kwa Hassan Mwakinyo endapo atataka kutetea taji la WBO Africa. Sasa Patrick Mukala kwenye maelezo yake ametoa siri na kufichua ya kwamba mara kadhaa mabosi wamekuwa wakitaka kumshuhudia Patrick Mukala acheze na Hassan Mwakinyo, lakini Hassan Mwakinyo amekuwa akikataa. Lakini Hassan Mwakinyo yeye mwenyewe bado hajathibitisha kusema kwamba mezani kwake kama ilifika ofa ya yeye kuzichapa dhidi ya Patrick Mukala. Tupata nafasi ya kuweza kuzungumza na Hassan Mwakinyo, tutakuletea hapa hapa kile ambacho kinaendelea. Lakini Patrick Mukala yeye ameweka wazi kusema kwamba Hassan Mwakinyo amekuwa muoga kupigana naye. Wewe kwa upande wako, kwa hiki ambacho amekizungumza Patrick Mukala kusema kwamba Hassan Mwakinyo amekuwa akikimbia kimbia, ulikuwa una maoni gani? Lakini kwa hiki ambacho amekizungumza ni wazi dhahiri shairi Patrick Mukala yuko tayari kucheza na Hassan Mwakinyo. Hassan Mwakinyo hivi karibuni ameweza kutangaza ujio wake mwingine kwa mara nyingine tena. Pambano ambalo tulishuhudia Hassan Mwakinyo chini ya Peak Time Media ni la tarehe 26 Desemba mwaka huu 2025. Hassan Mwakinyo ameweka wazi kwamba anarudi ulingoni na ametoa nafasi kwa mabosi kuweza kuendelea kuweka mzigo kusapoti pambano hili kuweza kutokea. Hassan Mwakinyo kwa wenye maelezo yake ameweka wazi kusema kwamba hapigani hovyo hovyo, hapigani ili awafurahishe watu, yeye anapigana kwa target kuona kwamba anatengeneza kitu gani katika maisha yake. Sasa kwa mujibu wa rekodi, hususan kwenye ngumi za kulipwa, Patrick Mukala yeye ameanza ngumi za kulipwa mwaka 2014, lakini Hassan Mwakinyo ameanza mwaka 2015 katika ngumi za kulipwa. Patrick Mukala mpaka hivi sasa ni bondia mwenye jumla ya mapambano 20 akiwa ameshinda 17, amepoteza mawili na akiwa na sare moja. Wakati huo Hassan Mwakinyo kwa upande wake ni bondia ambaye ana mapambano 27 mpaka hivi sasa, ameshinda 24, amepoteza matatu akiwa hana sare hata moja. Yes, mara ya mwisho Hassan Mwakinyo kupata nafasi ya kupanda ulingoni mwaka 2024 mwezi wa 11 tarehe 16 dhidi ya Daniel Latey, ambapo Hassan Mwakinyo alikuwa akitetea taji lake la WBO Afrika. Wakati huo Patrick Mukala kwa upande wake kwa mwaka huu 2025 ameshapata bahati ya kucheza pambano moja ambalo tumelishuhudia dhidi ya Cristiano Ndombasi, pambano ambalo amecheza tarehe 1 mwezi wa 8 mwaka 2025 na akawa ameweza kutoa ubingwa wa IBO. Kwa mujibu wa majibu ya Patrick Mukala, ni dhahiri shairi yuko tayari kucheza na Hassan Mwakinyo. Je, Hassan Mwakinyo yuko tayari kucheza na Patrick Mukala? Tukutane kwenye comment. Na endapo pambano hili litakuwepo, wewe kwa upande wako nani unampa nafasi ya kuweza kupata matokeo ya ushindi mapema zaidi? Lakini utuambie kama kuna uwezekano kweli wa Hassan Mwakinyo kukataa kusaini pambano dhidi ya Patrick Mukala.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.